Ni ajaje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zilizo trendi mtandaoni. Tuko hapa na Diamond na Zuchu na nyimbo yao Nitasubiri bana, wameachia video yao, lakini video hiyo bana inasemekana kakopi kutoka kwa msanii Shaggy. Inasemekana bana Diamond kakopi nyimbo hiyo kwenye wimbo wa Chachi, lakini hapa studio kwetu nina mwanafamilia mwenzangu. Bana, mambo vipi?
Sana baba.
Fresh bana, Diamond kaachia ngoma yake, ngoma yake iko trending sana, yani inaangaliwa na watu wengi sana, lakini bana inavyosemekana kakopi nyimbo hiyo kutoka kwenye wimbo wa Shaggy ambao unaitwa Church.
Ah, fresh sana. Chachi.
Unazungumziaje hilo?
Kiukweli ukiangalia nyimbo ya Shaggy, Shaggy mtu kutoka Jamaica.
Ya Shaggy. Jamaica
Ukiangalia nyimbo ya Shaggy jinsi ilivyo kwamba jinsi ilivyoanza kwanza ile ilifanywa video yake kwa mara mbili kwanza.
mara mbili.
Video yake kwa mara mbili, video yake kuna hiyo nyimbo nyingine kwamba iliyopigwa ilikuwa klabu na kuna hiyo nyimbo ambayo hiyo Church imeanzia church ikamalizia klabu.
Ipo Church.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwamba mimi sijaona
Mwema sana. Wewe ni mwema. If you take this too serious, then you really need some justice.
Confession the other day from a young man. And the confession, he turned some of my members in my church.
imefanana. Sema ni mazingira tu.
Sema mazingira namna inavyoanza kanisani nini, lakini bana nyimbo hii ya nanili ya Diamond imeanzia kanisani, Zuchu akiwa anaimba, ameimba pale ni RC wa Roman Catholic.
Yaani namna inavyoanza. Ni RC.
Akiwa na RC wale akiwa anaimba, lakini mwisho wa siku akatoka akamfuata Mondi kule bichi bichi pale bwawani kule, sawa.
Bwawani.
Lakini Shaggy na yeye ilianzia anaingia church na pale kulikuwa kuna watu wanaimba. Sasa wanasema watu kakopi vitu hivyo, ni kukopi na kupesti.
Unajua asilimia kadhaa ya Watanzania sisi huwa tunaishi kwa kujifunza na tunaishi kuangalia maisha ya watu fulani. Ukiangalia hata serikali yetu yenyewe kwamba sisi tunataka flyover, tuliona nchi nyingine na flyover, umeona tunataka magari ya mwendo kasi, pia kuna mwendo kasi, umeona tunaishi kwa kujifunza. Unajua asili ya Mtanzania, yani kifupi Mswahili, hasa Mtanzania huwa anapoona kwamba huyu mtu ana kitu fulani, nahisi kabisa kwamba huyu ana kitu fulani anaweza akadabisha sehemu fulani, huwa tunajitahidi sana kukaa nao karibu. Ni kama hata mazingira, wewe unajua shule ya msingi umepita shule ya sekondari, mtu akija na chochote shuleni, yaani kwamba leo mimi nina 200 awe miaka hiyo sasa enzi hizo, au mimi na yani ana kiasi ambacho mapumziko tutashare, huwezi kumwacha, huwezi kumwacha.
Huwezi ukamwacha. Kwa hiyo hapa nimekuelewa. Hapa inaonekana Diamond aliona kitu kwa Shaggy akaamua kuchukua. Kwa hiyo unathibitisha kuwa Diamond kakopi ile nyimbo.
Yani nyimbo HAJAKOPI ila
Yani video, yani mandhari yale mandhari ya ile video yake kakopi.
kile kipande cha kanisani. Lakini bwana, unajua mtu anaweza akafanya kitu hana maana ya kwamba
Lakini hii inakuwa ni tofauti. Zuchu kaanza. Mimi naona kama viko tofauti vile. Kwa sababu Zuchu kaanza kuimba, sawa?
uimbaji, alafu wale hawakuimba kwaya kule, hawakuimba ile kwaya, ile walianza tu hivi, alianza tu kuimba ule jamaa alikuwa ameshika kile kengele kile cha moshi moshi kile kinachofuka moshi, umeona?
Waliimba sehemu fulani waliimba. Kikengele kile.
Sidhani kama imefanana. Na labda kidogo unaweza ukasema imefanana na ile nyimbo ya Banana Zorro.
Wewe mazingira Bana Zorro.
Banana Zorro ile ngoja ngoja si walipokuwa wanaanza, wewe unaimba si kwa sababu nini?
Na
Kuna mkumbuka ile yule mama ile zoba ile design unaweza ukiangalia kwamba tunaweza kidogo ukasema kama vile imefanana, maana alitoka yule mdada alikuwa pale kwenye kwaya akaenda kukutana na nani yule nywele nywele yule jamaa, yule nani yule alikuwa nani, jina lake kidogo limenitoka, umeona?
Nakumbuka. Zoba. Na Bana Zorro.
Kwa hiyo ina maana kidogo unaweza ukasema imefanana, maana alitoka kwenye
Lakini chachi na nanili hazifanani.
hazifanani, sema jengo tu ndio limefanana, yaani kanisa limefanana na
Yaani kanisa limefanana yani na kwenye hii nani ya Diamond.
alafu kwenye wakati mwingine anasema hivi, kwenye swala la kufananisha jambo ama kitu fulani ni kitu ambacho hakipingwi wala kikataliwi. Ni kwa mfano, na sio dhambi kufananisha.
Na sio dhambi kufananisha.
Kwa mfano leo Unaweza kuwa unaangalia hata mechi yoyote, iwe Yanga au Simba, ukasema jamani, piga pasi kama Barcelona, kama Barcelona.
Anapiga pasi kama Barcelona. Kwa hiyo umefananisha.
Yani umeona umefananisha,
Kwa hiyo jambo la kufananisha lenyewe lipo na sio dhambi.
Na sio dhambi, sio dhambi. Siku hizi bwana, huyu jamaa anakunywa maji kama fulani. Hongera bwana, jambo zuri.
Hongera fulani, anatembea kama fulani.
Jambo zuri. Anatembea kama fulani. Kwa sababu unajua huku sio kutakatisha.
Huyu jamaa anafanana fulani.
Huku ni yani ni kupiga hatua.
Ni kupiga hatua.
Ni kupiga hatua kwamba amefikia hatua fulani, level fulani, umeona? Umeona?
Lakini Diamond imekuwa ndo sifa yake. Yaani ni sifa ya kufananisha nyimbo, hata hii hapa iliyotoka hii ya juzi hii hapa Faini, haya mabunduki mabunduki wanajeshi ilifananisha Alikiba.
Sema ni kama Alikiba.
Alikiba naye alifananisha kuwa bana mabunduki nini, kaiga jezi nini na nini ameiga, unaona?
Nimekuja
Na hii na yenyewe ameiga. Kwa hiyo imekuwa ni sifa yake.
Wakati mwingine anasema hivi, ni kweli kufananisha kitu, lakini ukiangalia kidogo kwenye nyimbo ya Alikiba na Diamond kidogo kama vile kuna tofauti. Kwa sababu ukiangalia nyimbo ya Alikiba na jinsi video yake ilivyokuwa na nyimbo ya Diamond, ya Alikiba na Diamond, ya Alikiba kidogo kuna kautofauti fulani. Sema unajua Gwanda ndio zimefanana.
Gwanda ndo zimefanana.
Zimefanana.
Lakini je, hii hapa Nitasubiri na hii Chachi ya SHAGGY.
Hii Chachi ya SHAGGY. Mimi naona hizo nyimbo hazijafanana.
Hazijafanana. Kwa hiyo tuna prove kabisa hazijafanana.
Hazijafanana. Hizi hazijafanana. Hazijafanana, hazijafanana.
Kwa wanaofananisha ni basi tu kila mtu ana macho yake au?
Yani kwamba Na kila mtu hazuiliwi mtu, yani kwamba labda nikitaka kufananisha kitu fulani na inawezekana tu, inawezekana.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu naona kama vile Diamond kakopi kwa SHAGGY.
Wewe pia sikuzuii na wala mimi siwezi kukukatalia. Kwa sababu hata kama Diamond ukimuuliza mwenyewe atakwambia kwamba hizi nyimbo hazifanani.
Hazifanani.
Yeye mwenyewe atakupa vigezo.
Mimi nimeona kabisa vimefanana kwa sababu kama ni chachi pale, kengele nini, waumini pale, Zuchu mwisho wa siku katoroka, unatoroka kanisani unamfuata jamaa, unaona?
Nguvu.
Nguvu ya mapenzi.
Nguvu ya mapenzi. Nguvu ya mapenzi kwa sababu pale nguvu ya mapenzi yani kwamba ni kupenda, kupenda yenyewe, kupenda kubwa.
Kupenda ni kupenda kubwa. Diamond bana, inasemekana nyimbo hiyo ameikopi kutoka kwa SHAGGY bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ya hiyo video. Je, kweli ukiangalia hizi nyimbo mbili, SHAGGY Chachi na Diamond na Zuchu Nitasubiri, je, hicho kipande Diamond kakikopi au ni idea yake au kakopi kama wanavyosema watu wengine bana? Diamond huwa anakopi kitu na kukiboresha zaidi, yani anakopi kitu afu anakiboresha. Je, ni kweli amekiboresha kile kitu kakikopi afu zaidi akakiboresha? Weka comment yako chini ya hiyo video bana, ikionyesha kuwa Diamond kama amekopi kweli kakopi. Weka comment yako hayo chini ya hiyo video bana, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante. Safi Online ndo habari ya mjini.